Basi karibu katika shule ya Biblia leo Jumapili Juni 27 mwaka 2021. Tumesomewa mistari 31 ya mlango wa 20 wa Injili ya Yohana. Bado mlango mmoja ambao ni mlango wa 21 kumaliza Injili ya Yohana. Mlango wa 20 huu kwa sehemu kubwa inahusu habari za kufufuka kwa Kristo. Tutaona vipengele kadhaa. Mungu anapenda tujifunze nini katika kisa hiki cha kufufuka kwa Kristo. Tutajifunza vitu kadhaa, labda vitatu au vinne siku ya leo. Na mlango uliopita tuliona Yesu alikuwa aliteswa na kuzikwa na wanafunzi wake, hasa wale waliokuwa wasiri, akina Yusufu Arimathaya na akina Nikodemu na akina mama walikuwa pale wakiwa wanaangalia alipozikwa. Labda tuguse kidogo tuguse tu kama utangulizi. Hii ni utangulizi, hatujaingia kwenye pengele. Tuguse kidogo maana ya ufufuo wa Kristo. Ufufuo wa Kristo huu ni tofauti na ufufuo mwingine wote ule. Huu ulikuwa ni ufufuo wa utukufu. Kristo aliwafufua watu wengi sana. Kwa hiyo kisingekuwa kisa cha ajabu kwa sababu kulikuwa kuna akina Lazaro walifufuliwa. Lakini Lazaro alipofufuliwa aliendelea kuishi maisha aliyokuwa anaishi kabla. Baada ya hapo labda alizeeka, alifanya nini? Kwa sababu sio kwamba alimfufua akapaa. Kwa hiyo Kristo ufufuo wake ni wa kwanza wa utukufu. Ni ufufuo ambao huendelei kuvalishwa vazi au kuvalishwa mwili unaoharibika. Anavalishwa mwili wa utukufu. Huu ndio sababu inaitwa limbuko la waliolala mauti. Limbuko ni zao la kwanza, ni kitu kinachokuja kabla ya vingine. Kwa hiyo huu ufufuo aliyouanzisha ni Kristo. Kwa hiyo uko tofauti. Leo hii utasikia sisi tuko kwenye kanisa la ufufuo na uzima. Kristo anasema hivyo ni vitu vidogo sana. Kikubwa tunachotafuta ni ule ufufuko usioharibika. Kwa sababu kwa mfano ukifufuka leo alafu baada ya siku tatu ukagongwa na gari, utakuwa na faida sana. Kwa hiyo huu ufufuo wa Kristo ni wa tofauti kwa sababu ni ule ufufuko wa ahadi wa uzima wa milele. Na tutaona tabia zake. Miili ya namna hii sio miili ambayo inaweza kazuiliwa labda na kuta na nini. Kwa mfano tutaona Kristo anakuja anakuta wamefunga milango, anaingia katikati yao. Anaingia bila kufunguliwa mlango. Kwa hiyo anakuja na mwili usio ule huu wa kawaida ambao lazima ufunguliwe, lazima usafirishwe, lazima ubebebe. Hapana, ni mwili unaweza hata kupaa hewani. Kwa hiyo ni miili inaitwa miili ya utukufu. Kwa lugha ya King James anaita glorified bodies au miili ambayo imetukuzwa. Sio hii inayoharibika na haina damu. Miili hii uhai wake huko kwenye damu, Biblia inasema. Lakini mwili wa utukufu Biblia inasema hautakuwa na damu. Utakuwa na mifupa na utakuwa na miili lakini hautakuwa na damu kwa sababu utakuwa na Roho Mtakatifu ndo atakuwa anaupa nguvu. Roho wa Mungu. Kwa hiyo ndio tunaotafuta. Ndio tunaotafuta. Kwa hiyo ndio kama tu utangulizi. Tuende katika tuende katika Ufunuo kabla hatujaenda katika sura ya leo. Tusome Ufunuo tuone Yesu Kristo anasemaje kuhusu mwili wake wa utukufu. Ufunuo mlango wa kwanza mstari ule wa 18 anasema hivi. Ufunuo 1:18 anasema hivi. Anasema na aliye hai nami nalikuwa nimekufa, tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Kristo anasema huu ufufuo kwa sababu nilikuwa nimekufa na sasa niko hai na sasa sifi tena. Nasema ni ufufuo wa uzima wa milele. Wanyama wanakufa kama binadamu. Wale hawana matumaini ya kufufuka. Na wote tunaweza kukubaliana kwamba mnyama ni kiumbe tu ambacho habari yake inaishia hapa duniani. Na wanadamu wengi maisha yao yanaishi kama ya wanyama. Yanakuwa kama wanalenga tu kuishi hapa hapa duniani, wale washibe, wafanye wanayofanya yoyote yale, lakini hawafikiri huu ufufuko wa uzima wa milele. Sasa haiwezekani kwa sababu Mungu hakumuumba mwanadamu, anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mfano wa Mungu, Mungu ni wa milele, hafi. Kwa hiyo ndicho tunachoshindania kila siku, kila tunapokuja kwenye ibada tunatafuta huu ufufuko wa uzima wa milele. Unaona unapatikana mara moja. Ufufuko wa uzima wa milele unapatikana mara moja.
Kusikia neno la Yesu Kristo, kuamini moyoni na kukiri kwa kinywa. Haitokani na matendo yetu mazuri. Kama ni matendo mazuri mimi sitegemei kwenda mbinguni. Sina matumaini ya kwenda mbinguni kwa matendo yangu. Lakini kuna watu wanakuambia tunafanya matendo mazuri ili kusudi tunawasaidia na watoto yatima na tunawafanyia vitu gani tunataka kwenda mbinguni. Mimi sina matumaini ya kwenda mbinguni kwa haya matendo mazuri, niwaambie ukweli. Kwa sababu hayanitoshi. Lakini ninaenda mbinguni kwa sababu kuna siku moja tu nilisikia neno, nikafungua kinywa changu nikamwomba Yesu Kristo uzima wa milele. Anasema tumeokolewa kwa neema kwa jinsi ya imani wala si kwa matendo yetu, ili kusudi mwanadamu yote asije akajisifu kwamba nimeenda mbinguni kwa kuwa mtakatifu sana na kuwa msafi. Lakini tulielewe kwamba tunapotenda dhambi Mungu si mtakatifu, dhambi anazipiga. Unaenda unafanya hivi na tutaangalia somo wiki ijayo, ngoja nitangulie kusema tutakuja kuona somo moja la msingi linalosema hivi na la leo ni la msingi vile vile. Hakuna somo tunalofundisha ambalo sio la msingi hapa. Kabisa. Tunakuomba tu tuwe tunafungua masikio yetu tuweze kusikia. Jumapili ijayo tutasoma somo moja na kwa nini watu wengine wanaishi katika maisha ya neema, wengine wanaishi katika taabu. Duniani hapa hapa. Je, Mungu ana upendeleo kwamba wengine amewapa vyeo vikubwa na mafanikio, alafu wengine hawapendi? Hapana. Tutaona kwamba kuna sehemu kubwa ya mwanadamu kuchagua upande. Kuna sehemu kubwa ya mwanadamu kuchagua upande. Kwa hiyo lakini kuna sehemu pia ya Mungu kwa makusudi yake ambayo kwa jinsi ya kibinadamu unaweza kuona yale makusudi sio mazuri, lakini kwa jinsi ya kimungu ni makusudi mazuri. Sasa twende katika mlango wa 20 wa tuliosomewa leo wa Yohana, kitabu cha Yohana, tuone vile vipengele vilivyoko pale. Hoja ya kwanza tunayoiona pale kuanzia mstari wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea kidogo, nafikiri ni sehemu kubwa ya maandiko, mistari mingi ya kwanza kwanza pale tutaisoma. Inasema aliyesamehewa sana hupenda sana. Kipengele tunachokiona mbali na habari za kufufuka kwa Kristo ambazo tushaziona kwenye utangulizi, tutajifunza kwamba mtu anayesamehewa sana huwa anapenda sana. Tusome kuanzia mstari wa kwanza. Na itatokana na habari za mtu anaitwa Mariam Magdalena. Mstari wa kwanza anasema hata siku ya kwanza ya juma Mariam Magdalena alikwenda kabrini alfajiri kuangalia kungali giza bado, akaliona jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akamwambia, wamemuondoa Bwana kaburini wala hatujui walikomweka. Tunaona kwamba huyu Mariam Magdalena yani anawazidi watu wengine wote kufuatilia habari za kufa kwa Kristo na kufufuka kwake. Yuko kaburini peke yake na ni usiku. Na anaenda na waita kina Petro. Wanafika wanathibitisha yale mambo yote, wanaona wanajua kwamba kwa kweli huyu mtu hayupo. Wanarudi kwao walipokuwa. Tuendelee kidogo ili kusudi tusimsemee. Mstari wa 4, wakaenda mbio wote wawili na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kabrini, akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyo lala na ile leso iliyokuwa kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia na yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kabrini, akaona na kuamini, kwa maana hawajafahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao nyumbani kwao, wakajirudia walikokuwa pale. Huo ni kama ni kitu kilikuwa kidogo kimewagusagusa sana. Aliyeanza kufika ni Maria Magdalena. Anaenda na waita, wanakuja, wanafanya wanafanya, wanarudi. Okay, hatu walaumu. Kila mtu ana neema yake ya kutenda mambo.
Lakini wanaondoka kaburini wanaendelea na shughuli zao. Na tutakuja kuona walikuwa wameshapanga hata kwenda kuanza kuvua samaki. Lakini Mariamu Magdalena hangoki pale makaburini pale. Bado kama anaona kwamba anamtafuta Kristo vya kutosha zaidi. Amina. Naomba tuwe na mioyo ya kupenda zaidi ya wengine. Tuwe kama Mariamu Magdalena. Aliwazidi mitume na hata katika kuteswa kwa Kristo, ukisema watu waliokuwa pale muda wote wakifuatilia Mariamu Magdalena, hata kwenye akili zetu tu watu tuliosoma Biblia, jina la Mariamu Magdalena limejaa hapa kwa sababu alimlingana Yesu kwa kiwango kikubwa sana. Lakini hakuwa mchungaji, hakuanzisha kanisa, anasema ngoja ngojoni niwaombe wote Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana sehemu amepewa ya kufanya. Mtume mstari wa 11 anasema lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia. Unaona wengi amefika mapema, amewaita, wamekuja, wamethibitisha, wameondoka, yeye hakuondoka, anaendelea kulia pale. Na tunajifunza kitu kingine, sijui kama nitakigusa baadaye, lakini kama sitakigusa naomba nikiguse sasa hivi. Ukimtafuta sana Yesu anapatikana. Akina Petro wangekuwa na subira wangekutana na Yesu pale. Na walikuwa wanamhitaji ujue. Sio kusema kwamba walikuwa ni walikosa tu subira. Mariamu Magdalena anabaki pale, anajaribu kuuliza uliza, baadaye akakutana malaika, baadaye akakutana na Yesu, akafikiri labda ni nani? Ni mtunza bustani. Kwa hiyo tunajifunza kwamba muda tunaokaa katika kumlingana Kristo, tunaokaa katika neno la Mungu. Biblia inasema imani inakuja kwa kusikia na ni kusikia neno la Mungu. Leo hii watu wanatafuta kuwa na imani ya kuhamisha milima. By the way, sina hamu sana ya kuhamisha mlima. Kwa sababu nikihamisha mlima Kilimanjaro kaenda nje ya Tanzania tutakuwa tupata hasara. Mimi nataka ubaki hapa hapa. Tusihamishe mlima hata mmoja, tuendelee kuufaidi. Kwa hiyo mambo ya kuhamisha milima nasema tu kwa lugha ya kiroho zaidi. Watu wanataka, tunataka Kristo atulinde, atutunze. Tuko katika dhoruba mbalimbali. Jamani, unaweza kuwa hapa, Yesu anawaambia wanafunzi wake sehemu fulani. Aliambia kanisa la, nadhani kanisa la mmojawapo katika yale makanisa saba. Mwishoni kwenye mlango wa 3 wa kitabu cha Ufunuo. Anasema ninyi maskini mna njaa, mko uchi, lakini hamna taarifa, hamtambui. Leo hii Wakristo, nianze na Wakristo. Tuna mapigo, tuna dhoruba, tuna tabu na tunataka kuzizoea zoea, tunasema ndivyo ilivyo. Hapana. Watoto wa siku hizi bwana ndivyo walivyo, waachana nao. Hapana. Mungu anataka watoto wawe wacha Mungu watakatifu, wawe furaha ya wazazi. Lakini tunataka kujifunza kuzoea matatizo. Kwa sababu hatujui kuna mtu kuzoea ugonjwa, akasema ugonjwa bwana huwa anaishi nao hivi. Kwa sababu labda hajui kama kuna daktari anaweza kautibu. Tusizoee matatizo. Yupo mwenye uwezo kabisa mkubwa wa kuyaondoa yale matatizo. Tuko kwenye dhoruba nyingi sana. Sasa hivi twende kwenye dhoruba za kwenye ndoa na familia. Yaani ni zinazidi ndoa zenye amani na sio amani. Sijafanya utafiti lakini naongea kiroho na naamini nimefunuliwa katika hilo nalo. Zenye matatizo ni nyingi. Watu wanaoishi ndani ya nyumba moja ambao hawashirikiani kula, hata vitanda hawana, ni karibu wote kwa wote. Tunataka kuzoea matatizo. Ni kwa sababu hatujui nguvu ya Kristo. Kwa sababu hatujui nguvu ya Kristo. Sasa yote hayo yanatokana na nguvu ya Kristo inakujaje? Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na Mungu atakupaje vitu wakati hujampendeza? Na tumeona imani inakuja kwa jinsi ya kusikia na ni kusikia neno la Mungu. Hivi unawezaje ukaishi unajua kwamba imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu na husomi neno la Mungu alafu unataka muendane na Mungu sawa sambamba? Itawezekana kweli? Hivi ngoja tuulizane. Kitabu hiki ni kimoja cha Biblia. Mtu akiambiwa kwamba soma Biblia uimalize mara moja kwa mwaka, utakuwa umedaiwa vitu vingi sana kwamba ninaishi kwenye mateso ya kusoma Biblia. Vitabu vingapi watu wanavisoma wanavirudia? Kuna mtu mmoja namuona kwenye mitandao wengi, niseme mmoja tu, sitamtaja jina. Ni mtu maarufu, mwanasiasa mmoja. Anakuambia mwaka huu nimesoma vitabu sijui 35. Vikubwa vikubwa. Na anaviorodhesha. Na sasa hivi kuna kampeni kubwa sana duniani ya kusoma mavitabu sana.
Sawa, hakuna kosa kabisa. Nenda kasome vitabu. Lakini anza na kitabu tu kimoja. Anza na kitabu kimoja tu. Anza na kitabu kimoja cha Biblia. Isome, irudie. Mimi sasa hivi nitoe mfano, tulishahubiri kitabu cha Matendo ya Mitume. Nasoma sehemu nyingi nyingi, lakini sasa hivi nilikuwa nasoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Nilishakihubiri lakini kila nikikisoma najikuta kwamba ninajifunza vitu vipya kabisa. Na leo nimepata somo moja kubwa sana kwenye mlango wa 18. Paulo alipokutana na akina Apollo. Neno la Mungu liko ndani sana. Mungu anaweza, ngoja niseme kitu kimoja alafu niende kwenye somo lenyewe. Mungu anaweza akatumia maandiko fulani kumaanisha sehemu ya maandiko, kumaanisha kitu zaidi ya kimoja, viwili, vitatu. Kwa mfano unapoongelea Mathayo mlango wa 24 anaongelea habari za mji wa Yerusalemu kupigwa na sema ombeni kukimbia kwenu sio siku ya Sabato. Na kweli ilitokea Yerusalemu mwaka wa 70 iliwapata. Ikatokea mwaka 70 au 73, kama miaka ya 70 mwanzoni baada ya Yesu Kristo kuondoka. Ilitokea. Lakini pia alikuwa anaongelea nyakati za mwisho za ujio wa pili wa wakati wa mateso na mapigo ya mpinga Kristo. Kwa hiyo unaweza ukasoma sehemu moja ukapata ujumbe huu. Siku nyingine maandiko hayo haya kukupa ujumbe mwingine tena mzuri na unao kuhusu. Kwa hiyo naomba ngoja nieleke kitu kimoja afu niende kwenye maandiko vile vile. Nenda kafanye, Biblia inasema nenda kale kanywe, anasema katika Mithali anasema nenda kanywe divai yako, sala yako imekubalika. Nenda katulie, usiwe na tabu na hofu. Ninachotaka kusema ni kwamba nenda kafanye kazi zako duniani vizuri. Nenda kama una uwezo wa kuenjoy haya maisha ya enjoy pia. Niliwahi kulifundisha hata katika masomo hapa katikati. Lakini kule kuenjoy kwako na kutulia katika mipango yako na nini kusikunyime kumlingana Kristo siku kwa siku kila wakati. Ndiyo njia nzuri. Kuna na watu wengine pia wanataka kuwa watakatifu kumzidi Mungu. Anataka kila kitu chote anadhani tu ni mambo ya Mungu tu peke yake. Kuna wakina mama wameshakimbia nyumba zao wanaishi makanisani. Mnawajua nao? Anakuambia saa 12 yuko kwa mchungaji, saa 1 yuko kwa baba sijui nini. Ni uongo ule nao. Biblia inasema siku 6 fanya kazi. Chapa mzigo. Alafu siku ya 7 ni sabato ya Bwana. Sabato ya Bwana ilikuwa ni kwa agano la kale. Sasa hivi ni siku hasa ya kumtukuza Mungu. Ndio sababu siku ya Jumapili mara nyingi tukiwa hapa hatukai saa, yani hatufiki na kukimbia. Tunajifunza masomo hata mawili matatu. Amen. Kwa hiyo twende tukatimize vigezo vya duniani kama kawaida, lakini tusiiringe. Anasema msifanane dunia. Unaweza tunaweza kuishi kama akina Daniel. Daniel alikuwa anaishi katika ufalme muovu kabisa wa Nebukadneza. Lakini ndicho kipindi alichomlingana Mungu kuliko wakati wowote ule, na alikuwa mtu wa pili kwa ukubwa katika cheo pale Shushan, ngomeni. Amina. Kwa hiyo lazima tumjue Mungu wetu anapofanya kazi. Hebu tuende katika tusome mstari wa 12. Anasema akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni hapo alipolazwa mwili wake Yesu. Nao akamwambia, mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akiisha kusema hayo akageuka nyuma akamwona Yesu amesimama, asijua kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, mama, unalia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie umemweka wapi nami nitamuondoa. Yesu akamwambia, Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Gaba Raboni, yaani mwalimu wangu. Yeah. Mstari wa 17 tutaendelea baadaye. Nilikuwa tu nishaeleza hizi habari. Tunaona kwamba unapong'ang'ana kwa Kristo, usikate tamaa kama akina Petro ukawahi kuondoka. Na akina Petro walikata tamaa sana. Ni mpaka walipokuja kuvikwa nguvu ya Roho Mtakatifu kwa Matendo ya Mitume ndipo alirudisha kidogo majeshi katika kazi ya Kristo. Vinginevyo walikuwa washapoteana. Walikuwa washapoteana.
Lakini huyu mama Mariamu Magdalena. Kwa hiyo tuko tunaangalia kipengele kinachosema aliyesamehewa sana hupenda sana. Tuangalie huyu Mariamu Magdalena alikuwa mtu wa namna gani? Ili usije tujifunze. Leo hii kuna akina mama tunatakiwa tuwe akina Mariamu Magdalena. Hata akina baba tuwe na mifano ya akina Mariamu Magdalena wa kiume. Upendo wa Mariamu Magdalena kwa Kristo ulikuwa mkubwa. Ule upendo unamkutanisha na malaika. Ule upendo unamkutanisha na Kristo Yesu mwenyewe baada ya kufufuka. Mariamu Magdalena alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kumtia machoni Kristo aliyefufuka. Si jambo dogo hiyo. Si jambo dogo. Na huyu Mariamu Magdalena tutakuja kuona kwenye injili nyingine, yamkini tutaishia kwenye hiki kipengele cha kupenda sana tunaposamehewa sana. Ngoja nianze kusema pia kabla sijasahau. Wewe ulioko hapa, wewe Mkristo ambaye umebahatika kupata jina la Kristo ukahesabika katika kundi la Kristo na kuhakikishia umesamehewa sana. Mimi mwanadamu yoyote yule kazi yake anastahili kwenda katika hukumu ya jehanamu. Na sio wengi watakaopata hiyo nafasi ya kupata ule wokovu wa Kristo. Sio wengi duniani. Mtu mmoja anasema bwana, je, ni wachache wanaokolewa? Anasema ndio. Jitahidi tu uingie katika mlango ulio mwembamba, wengi wataenda kwenye upotevu. Sasa wewe kama umeokolewa, uliwahi kulikiri jina la Yesu kinywani na kuhakikishia umesamehewa sana, ni jukumu lako wewe na mimi kupenda sana. Tuwe kama akina Maria Magdalena. Tusiwe wepesi wa kufika kwa Kristo na kuwahi kuondoka kama akina Petro. Tuone sababu. Na ngoja niwaambie kitu kingine. Hii ni cha uzoefu wa duniani. Ukifanya jambo, ukingangania jambo, mgaga na upwa hali wali mkavu. Yaani inaweza kawa manake ukiwekeza sana katika udugu ukawekeza, hata kama wale ndugu sio wema kiasi gani, hatimaye utapata kitu fulani pale. Hiyo manake hiyo methali. Mgaga na Kristo haachi mtupu. Lakini unafika kwa Kristo unaweka ka mguu, kiwiliwili chote kimebaki huku. Unafika kwa Kristo unampa ka mkono au unaweza kumpa ka wimbo tu ka sauti, moyo umebaki nao wewe. Hapana, Kristo hafanyi kazi namna hiyo. Tunataka tuende wazima wazima kama Mariamu. Kabisa. Kuna huyu Mariamu alipungukiwa nini? Okay, akina Petro wamefika, wameonaona, wameondoka zao. Hem niambie walifaidika sana kuliko Mariamu? Waliendelea kwenye shughuli zao. Yamkini walikuwa sehemu fulani wanapiga soga. Anamwambia wewe Petro, lakini wewe mbona ulilia siku ile kwenye ule msiba wewe? Labda watakuwa walikuwa wanamshangaa Petro. Wako kwenye maongezi yao naamini. Kwa hiyo anakuwa mtu wa kwanza kumuona Yesu aliyefufuka. Sio Yohana yule mwanafunzi aliyopendwa na Yesu. Sio wa kwanza kumuona Yesu Kristo aliyefufuka. Sio Petro aliyesema kwamba wewe ndio mkuu wa mitume. Lakini anatokea mtu wa nyuma. Mungu hana upendeleo. Ukiwekeza kwa Mungu utapata nguvu ya Kristo kuliko hata mchungaji anayekuhubiria. Ndio ujumbe huu. Mariamu anawapita wote. Anawapita wote. Sio mtume yoyote anayepata hii neema, hichi kibali. Na tutaona kwamba Mariamu huyu kule nyuma ndiye aliyekwenda akamlilia Yesu. Hem twende sehemu nyingine, twende katika tuanze tumwangalie sasa kusamehewa sana na kupenda sana kuhusu Mariamu na ambayo ndio kuhusu wewe na mimi. Inatokea wapi kwenye Biblia kusudi tujifunze kutoka kwa hao? Hem twende katika kitabu cha twende katika tuanzie nyuma kidogo, twende katika Luka. Luka mlango ule wa 8, tusome mstari ule wa tuangalie kusamehewa sana ni nini. Luka 8 mstari wa pili Biblia inasema hivi. Luka 8 mstari wa pili Biblia inasema, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa, nao ni Mariamu aitwaye Magdalena. Kuna mtu anatajwa kabla ya Mariamu Magdalena. Walikuwepo akina Yohana, walikuwepo akina Suzana, walikuwepo akina Mariamu wengine wengine, na hata mama yake Yesu alikuwepo.
Mariamu wa Yusufu. Lakini Mariamu Magdalena anatamkwa wa kwanza kila wakati kuliko hata kabla ya mitume. Mungu hana upendeleo. Haangalii jina la mtu kwamba huyu tayari ana cheo cha utume, hapana. Anaangalia ni bidii gani unaifanya katika kumkaribia. Na bidii tunayotakiwa kufanya sio kwa ajili ya wokovu, ni kwa ajili ya nguvu za Kristo kufanya kazi katika maisha. Wokovu sio bidii yako, tulishasema. Hapana. Wokovu ni neema unapewa, lakini kumlingana Kristo, kuomba Mungu akakujibu, Mungu unajua kuna watu wengine anatembea unakuta maisha yake ni ya bahati tu. Kila wakati jambo lake ni la bahati bahati. Sasa hivyo vitu haviji hivi, vinafanywa kazi kwa bidii. Tunamwona hii bidii ya Mariamu aliyeponywa akatolewa mapepo mengi ndiyo inakuja kuzaa kuwa mtu wa kwanza kukutana na Kristo na kupewa na ujumbe kabisa. Huyu hakuwa mtu wa kawaida. Anasema na wanaka, anasema ambao ni Mariamu Magdalena aliyetolewa na pepo saba. Petro hakutolewa pepo hata mmoja. Yohana hakutolewa pepo hata mmoja. Lakini huyu alitolewa pepo saba, alisamehewa sana. Hivyo imempasa kupenda sana. Sasa nakuomba wewe, naye nisikia na mimi naye nikwambia. Hiki kinywa changu sio kinachokuambia. Mimi ninatumika tu kama kipaza sauti. Anayenena ni Kristo. Na wote mtathibitishwa kwamba si maneno yangu. Si nini maneno yangu? Sina maneno yangu. Lakini sisi tulioko hapa lazima tujue ni kiwango gani tumesamehewa. Hebu ukitaka kujua kwamba umesamehewa kiasi gani, tutembee siku moja tuende pamoja pale Ocean Road uangalie wagonjwa wanao nyauka kwa ajili ya kansa. Inakuta tu inatoka na unasikia na kansa ya titi. Unasikia na kansa nini? Ni mara mia uwe huna vyote hivyo vinavyotafutwa na dunia, lakini Mungu amekusamea, amekupa afya njema. Na ataendelea kukulinda na kukutunza vizuri. Wewe mlingane, mfanane, mkaribie kama anavyofanya Mariamu Magdalena. Kwa hiyo tunaona Mariamu Magdalena haikuanzia kaburini pale, ilianzia kule nyuma. Walitoana mapepo na alikuwa katika utumishi wa Kristo akiwa bado hai. Na naomba niseme pia, huwezi ukamtumikia Kristo baadaye kama hukumtumikia tangia mwanzo. Tunaona kwamba yani isingeweza kutokea kwamba akaanza biashara hiyo kakutania kule kaburini kwenye kufufuka, hapana. Walianzia akiwa bado nyuma, utotoni huku nyuma. Utotoni huku nyuma. Hem, tuende katika kitabu cha Marko mlango wa 15, tuende kushoto zaidi kama ulikuwa kwenye Luka na turudi kwenye Yohana, mnakumbuka. Kitabu chetu ni Yohana kwa leo. Marko 15:40 na Marko 15:47. Marko 15:40 anasema hivi: aliyesamehewa sana upenda sana. Ndicho tunachoangalia. Marko 15:40 Biblia inasema palikuwako na wanawake wakitazama kwa mbali, miongoni mwao akiwemo Mariamu Magdalena. Wanatajwa wote, lakini anayeanza ni nani? Ni nani yuko tayari Kristo akiorodhesha watu wake akuanze kukutaja? Ni kujifanyia, kwani unafikiri alikuwa anampendelea tu kwa sababu ni Mariamu Magdalena? Hapana, aliona na moyo wake. Lakini kuna watu wengine Kristo anaweza akatutaja wa mwisho au akatusahau kwenye orodha. Mzee, mbona hujanitaja? Anasema haukuwemo. Nilikuwepo bwana, nilikuwa nimekaa. Sema hapana, sikukuona. Sasa tusiwe hao. Mariamu Magdalena kwa kwanza, Mariamu mama yao akina Yakobo mdogo na Yose na wengine wengine. Tusiwe tunaona kwamba Mariamu hatokei tu kaburini akapewa vile vitu vikubwa vikubwa kuliko mitume. Alikuwepo hata katika mateso ya Kristo. Alikuwepo hata katika utendaji wa Kristo kabla hajatiwa mikononi na watu wabaya. Mimi nakuhakikishia huwezi ukawekeza fahamu zako na akili zako katika Kristo akakuacha. Atakufanya kama Mariamu Magdalena. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa mwisho kabisa. Mstari wa mwisho kabisa, mstari wa 58. Anasema basi anasema muimarike, msitikisike, mkijua kwamba taabu yenu katika Kristo si bure. Ana taarifa vizuri kabisa. Si bure. Mimi naweza kuhakikishia kwamba Nikiendelea kumtumikia Kristo, taabu yangu si bure. Nisipoendelea kumtumikia Kristo, kitu ambacho nawaka nacho ni wokovu kwa sababu ule haufi. Lakini ulinzi wa Kristo, nguvu za Kristo sina garantii nazo. Anaendelea anasema katika kitabu cha Marko ilikuwa 15 twenda 47 anasema hivi. Marko 15:47. Tunaona Maria Magdalena alikuwa pale. Marko 15:47 ni habari ile ile. Anasema hivi. Nao Maria Magdalena na Maria mamaye Yesu wakapatazama mahali alipowekwa Yesu. Kwa hiyo wakati anazikwa wale wakina mama wa kwanza kutajwa ni Maria Magdalena. Walikuwa wana taarifa alipozikwa. Kwa hiyo walikuwa pia wanajiandaa kwenda kumfanyia zile desturi za miili za maziko zile, ikiwa ni pamoja na kumiminia manemane na manukato, desturi hizo ndio zilikuwa desturi zile. Walikuwepo, walikuwa wanajua. Unaweza kusema maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunajua habari za Kristo. Huwezi ukajiandaa kwenda kumtumikia Kristo wakati hujui hata maelekezo yake. Leo hii kuna watu anaweza kalala naomba mpaka asubuhi. Kristo hajasema hizo habari. Kuna watu unakuta ameshatoka nyumbani kwake, kama ni kijana hana msaada tena kwa wazazi wake, anasema yuko kwa Kristo anamtumikia Kristo. Sio maana yake. Kristo anataka tujue kumtumikia iliyo sahihi. Ukisoma katika kitabu cha Warumi, huu mstari nishaomba, huu mstari naomba kila mtu aukumbuke basi. Ni mstari mzito. Utatusaidia kuendesha mambo. Warumi 13 anasema hivi. Huu ni mstari wa jumla katika kujua namna ya kumtumikia Mungu. Kwa sababu kuna watu leo, ngoja nitoe mfano alafu nirudi kwenye Warumi 13. Nitoe mfano mmoja. Kuna mtu mmoja anaitwa Peku Peku, si ni padri wa Katoliki yuko hapo Morogoro. Ametoka kwao, havai suruali fanya na anavaa li kanzu fulani. Anatembea Peku Peku, anaitwa Peku Peku, hapandi gari, anaendesha baisikeli ya kizamani iliyochoka, ya kizamani. Anatoka jasho, anakwambia ndo anatafuta mbingu. Sio njia hii. Ni kujitesa bure. Hujasikia kuna watu ambao wanashinda njaa wakividhani wamefunga. Unaweza kusema sasa nitafanya fanyaje? Soma Biblia vizuri utajua kila kitu kwa mapenzi ya Mungu yanavyotakiwa tu. Lazima wakati mwingine tusipate hasara bila sababu. Ni sana mtu unaweza ukaenda ukawekeza kwenye biashara ambayo hailipi ukafikiri unategemea kuvuna kumbe huna utakachovuna. Kuna watu wengi wanafanya biashara ambazo hajui utaratibu, anaingiza anakopa benki, baadaye unasikia biashara yote imepigwa bei. Amefilisika. Kwa nini twende kwa Kristo? Leo hii Wakristo wengi wanafilisika mbele ya Kristo kwa sababu hawajui namna ya Kristo. Na sababu gani? Hawataki kujua. Hawataki kujua. Huwezi ukaacha kusoma neno la Mungu na makusudi yake na kusanyika katika kusanyiko kama hili kujua kweli. Nasema nanyi mtajua kweli. Hujui kweli. Sasa utaachaje kuwa mtumwa? Hem, tuende katika kitabu cha huu mstari sikuwa nimeuandaa lakini tuusome. Nimesoma mstari tukiukumbuka utatusaidia kwa ajili vizuri ya kuto kupata hasara bila sababu ya msingi. Warumi 13 Biblia inasema. Anasema alikuwa anaongelea kwa habari za Wayahudi. Anasema hivi ambao ndo Wayahudi wa leo ni mimi na wewe. Anasema hivi: kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu, hawa watu walikuwa hawaijui haki ya Mungu. Hawajui kweli ya Mungu. Kweli ndio haki. Na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Neno lake ni kwamba kuna watu walitaka kufanya wanavyotaka wao wakiwa wanataka kuamini kwamba ndivyo wanamtumikia Mungu. Wakasema tunaenda kumuua Yesu katika kumtumikia Mungu ili kusudi tuitunze imani ya Mungu. Lakini kosa ni kwa sababu walikuwa hawaijui haki ya Mungu. Na ukisoma huku mbele anasema hawakuwa wametaka kuijua, walitaka wafanye haki yao wenyewe. Mtu mwingine anakuambia mimi nataka kumtumikia Mungu, kazi yangu ni kumtolea sadaka. Mungu hajakwambia hivyo. Biblia inasema dhabihu na sadaka hukutaka, lakini mwili uliweka tayari. Mungu anataka umtolee kwanza mwili wako kabla ya kumpa hizo sadaka zako. Ni mtu mwingine anasema hapana, mimi nitamtolea Mungu sadaka tu. Ni kutaka kuweka haki yako ambayo sio haki ya Mungu na mtu anapata hasara.
Tuendelee. Kwa hiyo tunamwona Maria Magdalena akiwa anayatimiza mapenzi ya Mungu, anakuwa karibu na Kristo. Taswira ya leo katika kwa Mkristo mimi na wewe ni kuwa tayari kusikia anachokisema Kristo. Ukajua Kristo yuko wapi, amewekwa wapi, neno lake liko wapi. Leo hii nikikaa hapa naweza kukuambia neno lote ninalotaka kutoka kwenye Zaburi, kutoka katika kitabu cha Nyakati, kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu, kutoka kitabu cha Mwanzo, popote pale, na bado naendelea kujifunza. Hutakaa ujue kila kitu. Lakini huwezi kukaa kwa kuto kujifunza ukasema kwa sababu hutakaa ujue kila kitu basi naachana na kile kitu, utakuwa umepotea vile vile. Anasema katika kitabu cha Marko ile ile, turudi kwenye Marko alafu turudi kwenye Yohana. Marko 16:9 Biblia inasema, naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, siku kama ya leo, alimtokea kwanza nani? Mariamu Magdalena. Ndiye alikuwa anamuona moyo wake unanifanana. Angeweza kumtokea Petro, hakufanya. Angeweza kumtokea Yohana. Angeweza hata kumtokea mama yake mzazi. Angeweza hata kuwatokea watu wengine, lakini aliangalia moyo uliopenda sana, ulioongoka sana. Akasema ngoja huyu hata nikimpa ujumbe utafika. Kuna mtu mwingine anaweza kuficha hata ule ujumbe. Leo hii kuna mapasta wanajua kweli lakini hawezi kaisema, anaificha. Kweli anaijua. Kwa hiyo kuna watu wanasoma Biblia miaka 60 na 50 na ngapi hawajamaliza. Lakini hawezi akafundisha mstari hata mmoja. Wapo. Wanavaa kanzu ndefu. Kwa hiyo akampa ujumbe yule aliyekuwa na. Twende katika, turudi katika Yohana kabla ya kurudi kwenye Yohana 20 ambayo ndo mstari ni sura ya leo, turudi katika Yohana sehemu kadhaa. Twende katika Yohana 12:3. Yohana 12 mstari wa 3. Tuendelee kumwangalia jamani, kama huyu mama aliyekuwa na mapepo anapita vipimo vyote, wewe ulioko hapa utashindwa sana kwamba mimi siwezi. Sema ndio hawa hapana basi. Wakusema hutashindwa kwa sababu kama huyu alikuwa na mapepo. Lakini baada ya kutolewa mapepo sio kwamba alienda nyumbani akapumzika. Aliendelea katika utumishi wa Kristo. Leo hii nikitokea nikwambia imba nyimbo, imba. Ukifika ukaona ni muda wa kuimba, imba. Usisubiri. Maria Magdalena hakuwa anasubiria kuambiwa na Petro. Anasema Petro, Maria Magdalena nenda kamwangalia Yesu, ashafufuka au bado? Hapana, alienda mwenyewe. Tena alienda na vitu vyake mwenyewe. Siamini kama alienda kuazima sehemu. Hapana, alienda na manukato alikuwa ashaandaa mwenyewe. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana mlango wa 12 mstari wa 3 Biblia inasema, mstari wa 3 Biblia inasema, basi Mariamu akatwaa latili ya marhamu ya nado safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu, manukato hayo. Basi Yuda na kadhalika. Tunaona Mariamu anaendelea kufanya vitu vingine. Tunaona alikuwa naye kule kwenye utumishi, anamwandaa katika maziko akiwa hapa nyumbani kwa Farisayo mmoja kwenye mlango wa 20, huu mlango tuliosoma 12, tunamuona ndo anakuwa alikuwepo msalabani wakati wanamtesa. Tunaona ndiye alienda kaburini kuona walipomzika. Tunaona ndiye wa kwanza kwenda kwenye kumwangalia siku alipofufuka. Tunaona ndiye pia anapata malipo mazuri. Luka turudi tena kwenye Luka. Sikuwa turudi tena kidogo kwenye Luka, sikutegemea kama twende pale. Hatuna tunachowahi. Luka mlango wa 7 mstari wa 36 Biblia inasema, Luka 7:36. Luka 7:36 Biblia inasema, mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake, na ndipo tulipotoa hili somo la kusamehewa sana na kupenda sana. Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo akaketi chakulani, na tazama mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu, Akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu. Tulishaona huyo ndo alikuwa anaitwa Mariamu kwenye mlango wa 12, lakini hapa anafafanua zaidi kwenye Yohana 12. Sasa hapa anafafanua. Akamdondoshea machozi yake na kuipangusa miguu kwa nywele za kichwa chake, akibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Tuko Luka 7 tunasoma 39. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii angetambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, na kwamba ni mwenye dhambi. Yesu alisema mimi nimekuja kuwaita wenye dhambi, sikuja kuwatafuta watakatifu. Leo hii tunatafuta wenye dhambi. Na wenye dhambi mmoja wapo Paulo anasema wa kwanza kabisa kwenye wenye dhambi, Paulo anasema ni mimi mwenyewe. Na mimi nayo hubiria mwenye dhambi wa kwanza ni mimi. Paulo anasema katika waliosamehewa wote mwenye dhambi kuliko wote ni mimi. Lakini mtumishi kuliko wote ni yeye pia. Kwa hiyo ukishagundua kwamba ni mwenye dhambi kuliko wote, watu wengi wanajihesabia haki. Na ukawa wa kwanza kwenye utumishi kuliko wote. Watu wengi wanapenda kuhesabiwa dhambi, lakini wakae humo humo, wasisafishike, wasitakaswe na wasifanye kazi ya Kristo, lakini wasema wenye dhambi ndio tunatafuta. Yesu Kristo anasema wa namna hiyo watahukumiwa. Ni vizuri tuwe wenye dhambi lakini wanaomtafuta Kristo, wanaomfanana Kristo. Kwanza waliokolewa, lakini pia wanaofanya kazi ya Kristo ili kusudi watakaswe kama Mariamu huyu. Anasema kuanzia mstari wa 44, turuke kidogo. 44 Biblia inasema, tuko kwenye Luka 7 pale. 47 44 anasema akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, mwanamke huyu niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji ya miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa pangusa nywele za kichwa kwa kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kuibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa hiyo anasema kwa ajili ya hayo na kuambia amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Hivi vitu vinaenda pamoja. Ukipenda sana unasamehewa sana. Biblia inasema, naomba tusome neno moja. Anasema katika Petro. Sasa hili naomba nalo tulikumbuke kwenye maisha yetu. Jamani, kuna vitu vingine vinatakiwa kwenye mioyo yetu. Biblia inasema neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni mwenu, lisikae kwenye Biblia. Naomba hoja moja ikae kwenye moyo wako. Biblia inasema upendo hufunika wingi wa dhambi. Upendo, na mtu wa kwanza wa kumpenda ni mwanadamu, wa kwanza ni Mungu. Mungu anasema mpende Bwana Mungu wako, ndo amri ya kwanza. Kwa hiyo mtu anayempenda sana Mungu sana, hata dhambi zake ni rahisi kusamehewa kirahisi rahisi. Zile dhambi za kila siku zile. Ukajikuta kuna dhambi lakini unampenda Mungu, unamfanyia Mungu kazi nyingi, unasoma neno la Mungu, unahubiri, unapeleka neno la Mungu, unaimba kanisani, unakusanyika, unafanya vitu vingi, unamtafakari Mungu katika moyo wako. Biblia inasema hata dhambi zako Mungu anakuwa kama hazionioni vile. Biblia inasema upendo hufunika wingi wa dhambi. Ndicho kinachotokea kwa Maria Magdalena. Upendo wake umemfanya asamehe dhambi zake zote. Na kule nyuma tunasema aliondolewa na mapepo. Kwa hiyo nafikiri tufike sehemu fulani tumjue Mungu wetu, na tukiamua kuto kumjua basi tuamue kuto kumjua, lakini isiwe kwamba hatujui kweli. Tuijue na kuikubali. Nikiri kwamba Mkristo yote aliyeokolewa, aliyemkiri Yesu Kristo, amesamehewa dhambi zake. Kama kuna siku iliwahi kutokea kwenye maisha yako baada ya kusikia neno hili la Kristo la Biblia hili, ukaamini kwamba moyoni, unajua kama imani ipo moyoni ipo tu. Ukaamini kwamba kweli ase anayeokoa ni Kristo. Hakuna mwingine. Alafu baada ya hapo hata bila kuwa na mtu mwingine, ukanena kwa kinywa chako ukasema Kristo nimekuamini na kuomba wokovu wa uzima wa milele. Ujue umeshasamehewa dhambi zako zote kwa habari ya hukumu. Ila dhambi tutakazozitenda katika mwili, Kristo bado anatutaka tuzitubu kila siku na kuzikiri mbele yake kila siku. Sio kwa padri, sio kwa mchungaji. Mtu mwingine anataka mchungaji, mimi nilikuwa nafanya hivi hivi na hivi. Nilikuwa kahaba. Mungu anasema hapana, sio jukumu la mchungaji hata siku moja. Yeye mwenyewe anazaa kwake. Unambebesha na nyingine.
Hiyo ilikuwa ni agano lisilo la wokovu. Ilikuwa ni agano la zamani. Nazo walikuwa haendi kuzitubu kwa kuhani. Tafuta kwenye Biblia nzima, hakuna wakati watu walienda kwa kuhani. Hii ilianzia tu kwa Wakatoliki na inaendelea, wanaijua walipoitoa na inawasaidia, wanajua hatima yao. I don't care. Siwasemei. Ila kwenye agano la kale kuhani hicho anafanya alikuwa anachukua mbuzi au kondoo, anaenda anamtoa kafara, anawatakasa watu wake na kujitakasa yeye mwenyewe, na yeye mwenyewe alikuwa mdhambi, lakini walikuwa hawaja waambie Bwana tuna dhambi hizi, tumekukosa, tutenda dhambi. Hapana. Hiyo haipo kwenye Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, na inapofanyika inatokea kwenye mafundisho yao. Hayatoki mbinguni haya mafundisho kwa vyote vile. Lakini sasa hivi imeingia hata kwenye makanisa ya wanaoitwa warokole. Wewe mtu anaenda mbele anaanza kusema mbele ya watu wote, jamani mimi nilikuwa mlevi, sasa nimeshaacha ulevi, nimekuwa mtakatifu sasa hivi, amina amina, muongo. Mwingine anajirawa Jumatatu asubuhi, unamkuta amejifungia chumbani na mchungaji na ni mke wa mtu huyo mtu. Tuko hivi, tunaibiana hivi, mume wangu wanaanza kutaja uchafu wote na matakataka yote, na yule mchungaji anayo matakataka kuliko ya yule mwanamke. Hivyo vitu vyote ni uchafu. Haviko kwenye Biblia kabisa. Kama una madhambi mengi sana, tafuta sehemu ya siri, ingia chumbani, shika na Biblia yako, soma mistari kadhaa, alafu mwambie Kristo, Bwana, Kristo nimekosea hili hili na hili. Yaani wazi wazi, nimeitenda hii dhambi, naomba unisamehe. Mtasameheana huko huko. Huko huko. Ukiwa na tatizo limekushinda la kimaombi, lilete hapa tutakuombea. Maombi ya wenye haki na hasa wale wasiokata tamaa yana nguvu sana. Lakini linapokuja kwenye swala la kutakasana, nenda katakasane na Mungu anayeona sirini moyoni kwako kabisa. Ni nani anadhani kwamba Mungu aweza kaona kwenye moyo wa mwanadamu? Ni kutokujua. Wakati mwingine tunakuwa wajinga na Mungu haimpendezi. Kabisa. Kwa hiyo Mkristo yote aliyeokolewa ni kama Maria Magdalena, kitu cha kwanza amesamehewa sana. Ana jukumu la kupenda sana. Ana jukumu la kupenda sana. Amesamehewa bure bila kulipa chochote. Aliyelipa ni Kristo, damu yake na uungu wake. Na kifo cha msalabani. Na kuenda katika jehanamu kwa muda wa siku 3, Biblia inasema. Tujifunze kwa Maria Magdalena kugundua ni kiwango gani tumesamehewa sana. Hivi kutolewa pepo saba kwa Maria Magdalena na kusamehewa jehanamu ya moto wa uzima wa milele na milele na milele. Unaweza kuniambia ni kipi kikubwa sana katika hivyo viwili? Kusamehewa moto wa jehanamu. Kwa hiyo Maria Magdalena samehewa sana, akapenda sana, na wewe na mimi tuna jukumu la kusamehewa sana. Tumesamehewa sana, tuna jukumu la kupenda sana na kufanya kazi ya Mungu kwa upendo bila kujiuliza mara mbili mbili mbili. Imetupasa kuwepo katika wakati wa kufufuka kwa Yesu Kristo. Maana yake ni nini? Maria Magdalena alikuwepo wakati Yesu Kristo anafufuka. Wakati Yesu Kristo karibu Yesu Kristo alikuwa ashafufuka, lakini walionana pale makaburini pale. Maana yake ni nini? Maria Magdalena alikuwepo sehemu sahihi ya kukutana na Yesu. Sehemu sahihi ya kwanza ya kukutana na Yesu ni kanisani. Tusikose ibada. Usikose kupeleka injili, ndio sehemu ya kukutana na Yesu. Tusikose kusoma neno la Mungu. Tusikose kuishi maisha masafi yanayopendeza Mungu. Na kuichukia dhambi. Hapo ndiko tutakuwa tumesimama kama Maria Magdalena na kukutana na Yesu. Yesu hutakutana naye katikati ya dhambi zako. Biblia inasema tusimhuzunishe Roho Mtakatifu katika mienendo yetu, akaondoka. Kwa hiyo sehemu ya kukutana na Yesu ni kanisani, ni kwenye usafi na utakatifu, ni kwenye kufanya kazi yake. Hizo sehemu zote tutakuwa tunakutana na Yesu. Yesu atatokeza pale pale. Yesu kwa nini hakwenda kuwatafuta kina Petro? Alikuwa hajui kama amekaa sehemu fulani wanapumzika? Hapana, lakini alikuja pale kaburini akijua kwamba kazi yangu inafanyika hapa. Huko unatafuta ushahidi kuhusu kufufuka kwangu, na anayeuchukua huu ushahidi alikuwa ni Mariamu Magdalena. Hebu ngoja nitumie dakika 10 kumalizia kipengele, huwa tunahubiri saa moja.
Na mtu yote ambaye atakuwa anakuja hapa kuhubiri akumbuke ni vizuri tusubiri zaidi ya risali moja kwenye kipindi kimoja. Huo ndio muda mzuri wa watu kusikia. Kwa hiyo tuna dakika 10 ya kufunga. Nitumie dakika 10 kufunga kipengele kinachofuata. Kipengele cha pili kifupi tu kinasema, sio kizuri sana lakini kipo kwenye Biblia, upofu wa kiroho wa Wakristo. Upofu wa kiroho wa Wakristo. Pamoja na kwamba tunaweza tukawa wasafi, tukawa watakatifu, tunamhitaji Kristo ili kusudi aweze kutufumbua macho yetu tuweze kumtambua. Tusome tushapasoma kuanzia mstari wa pili mlango wa 20 Yohana ile ya leo. Mstari wa pili mpaka wa 10 pale akina Petro walikuwa na upofu. Nani ambaye hawakuwa vipofu? Wanakwenda wanakuta Yesu Kristo hayumo kaburini. Wanalia, wanaogopa. Lakini hata Maria mwenyewe analia anaogopa. Anamuuliza, anadhani kwamba Yesu Kristo ameibiwa. Sehemu nyingine ukisoma katika Luka na Mathayo pale anasema wamemuiba ndugu yetu, labda bwana wetu. Yani hawajui kwamba Yesu Kristo amefufuka. Kwenye eneo hilo walikuwa vipofu. Unajua na mimi leo ndivyo tulivyo. Sitasema moja kwa moja kwamba tuna upofu katika habari za kufufuka, lakini mienendo yetu kuna vitu vya Kristo vingi hatuvijui, lakini vyote viko wazi vimeorodheshwa kwenye neno lake. Kwa hiyo tunaona kwamba hawa watu, naomba nisisitize hii hoja hii kabla sianza kuifafanua kwa maandiko. Tunaona hawa watu Biblia inasema kwa nini mnamtafuta aliyekufa, aliye hai katikati ya waliokufa? Huo ndio upofu. Unapokuwa unafanya kitu sema ambapo hakipo, unakuwa umekuwa kipofu. Ndio maana yake. Sasa hawa watu mitume wote, akina Petro, akina Yohana waliokuja naye na hata Maria Magdalena, na inaonekana kuna na akina mama wengine walimpa tafu kidogo. Wote walikuwa wanamtafuta Yesu Kristo lakini hakutegemewa kuwa pale kwa sababu alikuwa ashawaambia nyuma kwamba jamani mimi nakufa lakini sio kwamba nitakufa moja kwa moja. Nitakaa kaburini siku tatu mchana na siku tatu usiku. Lakini baada ya hapo nitafufuka. Hem tuende katika kitabu cha Marko, tutasoma kwenye Marko sana sana mistari mfululizo alafu tutafunga hii hoja. Kwa sababu sio hoja ngumu. Tusome Marko 8 pale. Marko 8 mstari wa 31 na 32 Biblia inasema hivi. Yesu akaanza kuwafundisha, Marko 8:7-31. Yesu akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi naendelea na kuuawa na baada ya siku tatu kufufuka. Naye alikuwa akinena neno hilo waziwazi. Sasa Yesu anawaambia jamani mimi nitateswa, nitakataliwa. Na ni watakaofanya hivyo ni wazee wenye mamlaka na vyeo, wale akina Kayafa, Anasi na makuhani na nini na Pilato. Na baadaye watanitesa. Na baada ya kunitesa wataniua. Na nitazikwa lakini baada ya siku tatu nitafufuka. Na sehemu nyingine tutaona atasema nitawatangulia kwenda Galilaya tulikotokea. Ilikuwa wazi haikuwa wazi? Sasa kulikuwa kuna sababu ya kwanza kuogopa kwamba kwa nini hatujaona kaburi, hatukuta mwili. Je, tukisema kuna upofu wa kiroho tutakuwa tumefundisha kinyume? Ni upofu wa kiroho. Sasa hauishi pale, ule upofu tunao mimi na wewe leo hii. Leo hii mtu anakuwa yuko kwenye hofu anafikiri kwamba matatizo yote yatamkuta yeye. Biblia inasema hapana, nitumainie mimi. Mkabidhi Bwana njia zako nawe mtumaini atayatenda yote hayo. Lakini tunakuwa na wasiwasi. Ni upofu. Ni upofu. Anasema kwa hiyo unaona mara ya kwanza kwenye ndani ya kitabu kimoja, tusitaende kwenye kitabu kingine, nitasema kwenye Marko peke yake. Hem tusome Marko 9:9. Marko 9:9 anasema hivi.
Na alipokuwa akishuka mlimani aliwakataza wasimweleze mtu walioyaona hata mwana wa Adamu atakapokuwa amefufuka katika wafu. Hapa kulingana na Yesu alikuwa anawaambia kina Petro hawa wanaokuja kupanic na kuanza kulialia wanaume. Alikuwa ameshawaambia kwamba bana vitu mlivyoona kule mlimani, walipomuona Musa, wakamuona Elia, wakaona nguvu na Mungu akasema nao, Mungu Baba anasema hivyo vitu msiviseme, msubiri siku nitakapokuwa nishafufuka. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya pili anawaambia kwamba jamani kuna kufa na kufufuka, sasa msubiri baada ya kufufuka mliseme. Kwa hiyo walikuwa wanategemea kufufuka kwa Yesu. Sasa mtu unaendaje kaburini, unakuta kaburi liko wazi wakati unategemea afufuke, alafu uanze kushangaa kwa nini kaburi liko wazi. Kwa hiyo unaona ni upofu. Upofu wao na upofu wetu uko sawa sawa. Tusiwashangae. Unajua kitakachotutia nuru ni nini upofu kaondoka? Ni haya maneno ya Kristo. Wao walikuwa hawana Biblia, sisi tuna Biblia. Wao walikuwa hawana ukamilifu wa ile habari yote kuhusu kufa na kufufuka na ujio wa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste. Sisi tunavyo vyote. Kwa hiyo hatuhitaji kuwa kwenye giza na mashaka. Anasema twende katika Mathayo Marko hiyo hiyo mlango ule wa 9 tulikuwa twende 31, Marko 9:31. Anasema hivi: kwa sababu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake akiwaambia mwana wa Adamu yuaenda kutiwa mikono ya watu, nao watamuua, hata akiisha kuuawa baada ya siku tatu. Yani hesabu siku tatu, zikipita siku tatu tu nenda kaangalie kama yupo. Kwa hiyo hata Ijumaa wasingeweza kama ilikuwa Ijumaa wangetakiwa waende kwenye Jumanne kule. Kama angekufa Ijumaa wangehesabu siku tatu, wangehesabu Jumamosi, Jumapili, Jumatatu ndo wakaenda. Lakini haikuwa Ijumaa, tulisema ilikuwa Jumatano. Hii mahesabu yako wazi. Lakini alishawaambia kwamba baada ya siku tatu nitafufuka, anasema mara nyingine tena. Huu ni upofu wa kiroho. Mimi unaweza kusema sasa mbona anaendelea kusoma mistari ile? Nataka kuonyesha kwamba kesho na kesho kutwa siku tutakapokuwa tumekuwa vipofu wa kiroho, tujue kwamba ni tatizo linalokumba wanadamu na Mungu hapendezwi nayo, kwa sababu baadaye Yesu Kristo aliwakemea kemea akasema sasa nyie hamna roho. Kwa nini mnakosa imani? Kwa nini mnakuwa na mashaka? Hivi vitu hamkuwa mnajua. Hamkujua kwamba mwana wa Adamu atauawa? Sasa mbona mnakuwa mna wasiwasi? Mbona mnakuwa hamuamini amini? Hakuwasifu sana. Eti. Twende katika Marko 10:33, tuko tunafunga. Marko 10:33. Tunaona ni mara ya tatu ndani ya kitabu kimoja anawaambia habari za kufa na kufufuka baada ya siku tatu. Marko 10:33 Biblia inasema akasema, angalieni napanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe, watamtia mikononi mwa mataifa, nao watamdhihaki na kumtemea mate na kumpiga mijeredi na kumuua, na baada ya siku tatu atafufuka. Hem tuulizane, kuna haya ni maneno ya mafumbo sana wasema, lakini pale alipokuwa anaongea alikuwa hajaeleweka vizuri. Hatukuwa na uhakika sana. Kweli kuna fumbo hapa. Unajua Biblia leo haina mafumbo, iko wazi. Iko wazi. Namna ya kumpata mchumba iko wazi, lakini leo mtu anasema mimi kwa sijui. Namna ya kuishi na familia, mkeo, mmeo, watoto wako kulea iko wazi, lakini mtu hajui, amefumbwa. Anasema wametiwa upofu kwenye macho yao. Naomba kama tunampenda Mungu kweli na kama tunajipenda kimsingi. Unajua Mungu hafaidiki chochote na sisi kuwa watu wake kabisa. Biblia inasema Mungu ana uwezo wa kuchukua mawe akamsifu. Lakini kwa ajili ya faida yako wewe na mimi na watoto wetu. Kwa hiyo huu upofu sio mdogo, ni upofu mbaya. Hem tuende katika kitabu cha Marko tufunge. Marko tulikuwa kwenye Marko. Hapana, tutoke. Twende kwenye Mathayo. Marko tumesoma vya kutosha. Mathayo 26 tuko tunafunga hii hoja. 31 na 32 anasema, ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika, lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya.
Bado anaongea nao sehemu nyingine. Tena hii ni siku ya kuteswa kwake. Ungesema kwamba aliongea nao zamani labda walishasahau ilikuwa maana Yesu hakukaa muda mrefu, alikaa miaka 3.5. Kwa hiyo kama na hii kitu hakuwafundisha, aliwafundisha wakati anakaribia kufika mwisho ndo akawaambia kuteswa kwake. Hakuwa wanajua. Hii anaisema usiku wa kuteswa kwake, maana yake kama siku 3-4. Unaweza kuniambia kwamba baada ya siku 3-4 walikuwa wameshasahau? Ni upofu. Anawaambia jamani nitateswa leo usiku na nini? Tena Petro akamwaida akasema hapana usione wasiwasi kwa wote. Haikutimia. Hicho ndicho kiwango, naomba tuelewane, niko nafunga. Hicho ndicho kiwango cha upofu wako na mimi wa kiroho. Cha kuambiwa maneno wazi wazi alafu bado ukaanza kuwa na mashaka na kulia ukifikiri kwamba Yesu ameshapotea. Ndicho kiwango chetu cha nini? Cha upofu. Sasa Mungu hapendi tuwe vipofu. Mungu anapenda tujue, tuwe na ufahamu. Hatuwezi kuondoka bila kumsoma. Tumeshasoma injili zote nne, tutamtia wivu Luka eh? Tusome Luka naye tusikie alichotuambia. Luka anasema katika mlango wa mwisho wa kitabu cha Luka, mlango wa 24, Luka anasema hivi, tufunge kwa kumsikiliza Luka anachosema. Anasema hivi, na hili linakuhusu kiutendaji wewe na mimi. Anasema Luka 24:24 anasema hivi. Luka 24:24. Jamani nawakumbusha mstari wa kukumbuka leo ulikuwa ni Warumi 13. Luka 24:24 anasema hivi. Na wengine waliokuwa pamoja nasi na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote yaliyosemwa na manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote akaeleza kwa habari zake za kufufuka kwake. Hapa ni wale watu wawili akina Kleopa na wenzake walikuwa wanaenda katika kijiji cha jirani cha Emau. Wakawa wanaongea ongea habari, wanalia, wanasema sikutaka kuisoma hii habari, ni tamu sana. Huwa ni sehemu tamu kusoma. Wakawa wanaongea wawili, Yesu akaungana nao. Akaanza sema vipi mnasema nini jamani, mbona kama sielewi elewa? Akasema wewe ina maana wewe ndio mgeni Yerusalemu nzima, hujui yaliyotokea. Tulikuwa na nabii mkuu alikuwa anaitwa Kristo, tulitegemea na angeokoa Israeli yote na nini, sasa ameuawa amekufa na bahati mbaya sasa ndio wako wanamwambia. Kuna akina mama wameenda na mitume wenzetu wameenda wamekuta hayupo, labda kama yani ndio tumepotea hivi. Akasema ninyi wenye mioyo migumu wapuzi kabisa. Kimsingi hamkujua hivyo vitu vyote. Kwa hiyo aliwasifu. Hakuwasifu. Kutokujua sio sifa. Kutokujua sio sifa. Na sio kutokujua peke yake. Kutokuamini vile vile sio sifa. Yesu hakuambia maneno mazuri, lakini anawapa nafasi nyingine. Unajua mimi na wewe Yesu anatupa nafasi nyingine. Tusipoamini leo atatuambia na kesho. Usikate tamaa. Usipoamini mwaka huu hata mwakani atatukusanya hapa bado atatuambia tena. Na hapa alirudia tena akaanzia tena nyuma zaidi, akaanza na habari za Musa. Anasema hizi habari hazikuanza wakati wangu, zilianza wakati wa Musa miaka kama 1500 kabla ya kuwepo kwangu mwilini. Kwa hiyo akarudia akawafundisha, yamkini wakaelewa. Basi ishia hapa tumegundua kwamba mtu ukisamewa sana, wewe umesamewa sana. Kuwa Mkristo, kukaa kwenye kanisa tu peke yake ni msamaha. Tena kanisa linaloamini maneno ya Kristo ni msamaha. Tuna jukumu la kumpenda sana Yesu Kristo. Tumejifunza hivyo. Na pili, tuepuke kuwa na vipofu wa kiroho kwa sababu tumeiona upofu wa kiroho. Taisha Baba mbinguni nakushukuru kwa neno hili. Asante kwa kutupenda na kutupa neno hili Mungu. Tunaomba basi likatutie nuru na tusiwe vipofu tena bali tuwe wenye kufahamu. Na Mungu tufundishe pia kupenda sawa sawa na jinsi ulivyotupenda zaidi. Tunakushukuru Yesu Kristo, ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na kupokea. Amen.